Hata yule mwenye hajaenda shule kama mamangu ata struggle juu chini kuhakikisha mtoto wake aende shule. Kwa hivyo kwa wale wa mamangu ambao wako hapa na wababa wangu na vijana wenzangu, hao watoto wetu tu struggle nao. Ukiniambia una shida, najua shida yako ni nini. Wale mtu yeyote ambaye ako chini yake, wewe ni ndugu yangu. Kama ni vita, tutapigana mpaka chini ya kitanda yako. Nilisimama, walikuwa wananiwekea mpango ati hawataki niongee, na mimi ni kijana wa mtaa. Tuliongea na nikasema tunaombea Baba Raila Amolo Odinga apate AU. Saizi tumeletewa broad based government. Kwa hivyo kwa wale wa mamangu ambao wako hapa na wababa wangu na vijana wenzangu, hawa watoto wetu tu struggle nao, tuhakikishe wafike mahali at least. Nimejua saizi pia kazi hakuna, lakini wewe mpeleke tu, haujui mbele iko aje, haujui kiongozi wa kesho atakujaje hapa nchini Kenya, si ni kweli? Hiyo ndio maana nikiona viongozi wanacheza na maisha ya watu hapa nchini, mimi sifurahii. Mimi sita support jambo lolote, hata ikiwa na wevi na toshanaji ya kudhulumu wananchi wa Kenya. Sita support. Hata nichukuliwe niwekwe kwa kaburi venye niko mzima hivi nizikwe, sita support, kwa sababu mimi ninajua kulala njaa ni nini. Ukiniambia unalala njaa, nishalala njaa, najua kulala njaa ni nini. Ukiniambia uko kwa cell, najua kulala kwa cell mpaka jela prison ni nini. Nilianza kushikwa nikiwa primary school. Hata siku ya KCSE nikifanya biology, the following day nililala cell kwa sababu ya chang'aa. Ukiniambia una shida, najua shida yako ni nini, juu nimepitia hiyo shida. Kwa hivyo kiongozi yeyote asitoke mahali kukuja kunidictate mimi. Mimi I will not buy. Heri nisichaguliwe, hakuna shida. Nyinyi mmechaguliwa, si maisha inaendelea? Si lazima nichaguliwe, maisha itaendelea, lakini mtu hawezi nipimia hewa, hautanipimia. Mimi nilitoka huko Nyalenda, nimekuja town, na kufika town nitafanya chenye akili yangu inaniambia ni nzuri, kubadilisha maisha huyu mama, kubadilisha maisha huyu kijana. Na ukinilazimisha, huwezi nilazimisha. Already nimeshakuwa na bibi, nimeshapata watoto, si nimewacha legacy? Ni nini imebaki? So hata Nuru ako na legacy. So mimi ile kufuata watu kama kondoo, siko kwa hiyo group. Siko. Sasa saizi tumeletewa broad based government. Watu wengine wanasema, oh, babu usipinge hii kitu. Nitaipinga kama ifanyii wananchi kazi. Na pia hakuna mtu mwenye anapenda Baba Raila Amolo Odinga kunishinda mimi Babu Owino. Hakuna mjumbe yeyote na gavana yeyote na seneta yeyote na MP yeyote na MCA yeyote alifanyia baba kazi kushinda Babu Owino. Hakuna mtu yeyote ameshikwa kushinda Babu Owino kwa sababu ya Baba Raila Amolo Odinga. Sasa saizi ndio unaniambia umependa baba kunishinda? Mimi mtu mwenye taheshimu kwa sababu ya umri na kwa sababu amekuwa baba yangu kisiasa ni Raila Amolo Odinga. Wale mtu yeyote ambaye ako chini yake, wewe ni ndugu yangu. Kama ni vita, tutapigana mpaka chini ya kitanda yako. Mimi kwa sababu kama ni akili nimeshinda nao wote wote, urembo pia nimeshinda nao wote. Ni nini wananionyesha? Ni nini? Sasa saa kidogo ni kupiga ndugu yao mdogo. Mimi ndio last born katika chama, inafaa nipendwe. Si last born anapendwanga? Na boma pia, saa zile mandugu wako wakubwa wanapiga boma nje, boma inabakia last born. Sijaiona first born ama second born mwenye anataka wachiwe boma. Kwa hivyo hii boma ikibaki ni boma langu. Na niliambia baba mzuri, mimi niliambia baba akiketi kule Homa Bay, Nilisimama, walikuwa wananiwekea mpango ati hawataki niongee, na mimi ni kijana wa mtaa. Tuliongea na nikasema tunaombea Baba Raila Amolo Odinga apate AU, awe chairperson wa AU. Na nikaambia wananchi mbele ya baba that baba akishaenda ni babu ndiye anabaki na nyinyi. Nilisema mbele yake. Kwa hivyo mimi sisengenyi. Nilisema, na kwa hii kazi yote hakuna mtu mwenye anaweza tosha kwa kiatu cha baba. Baba ni baba, yeye ndio baba yetu. Lakini mimi pia nitatengeneza kiatu changu ambaye inanitosha. Si ni kweli? Wacheni niwaambie, hii uongozi ni Mwenyezi Mungu ndiye anapeana. Ni Mwenyezi Mungu. Leo hii Mungu akisema siwezi chaguliwa MCA ama MP ama kiti yoyote, ni Mungu. Lakini binadamu hawezi sema ati wewe hauwezi chaguliwa. Hauna hiyo power. Hauna power. Na mimi katika damu yangu, mimi nimekuwa kiongozi maisha yangu yote. Primary school class 3 prefect, class 4 prefect, class 5 prefect, class 6 prefect, class 7 assistant head boy, class 8 head boy. Hiyo kwanza primary. Huyo si mtu mwenye Mungu ako naye na plan. Kuja high school, form 1 prefect, form 2 prefect, form 3 prefect, form 4 prefect, form 5 head boy, form 6 head boy. Nimefanya form 5 na 6. Head boy, head boy, 2 terms. University of Nairobi na Kenyan University zote. President term 1, President term 2, President term 3, President. Huyo ni mtu kamaliza. Wewe unasema unaweza nimaliza. Kutoka hapo nikakuja Embakasi East, nikanichagua MP. Walikuwa nasema huyu ni mtoto wa shule, hajui chochote, na nilikuwa nawaambia hawa maopponent wangu ni wakubwa, walikuwa wakubwa kunishinda, walikuwa na pesa mingi kushinda yangu, mwili yao ilikuwa kubwa kushinda yangu, lakini niliwaambia akili yangu nilikuwa kubwa kushinda wote, na tulipata kama 2017 opponent tulimshinda na 4200 difference. 2022 tukashinda opponent na difference ya 35,000 votes. Huyu ni mtu kidogo. Sababu hii watatu ni mtoto. Chagua mtoto. Huwezi beba jiwe ama huwezi beba fimbo, unatoka mbio. But ndugu yako akikupiga kwa sababu ya kisirani, huyo mnamalizana naye wapi? Si hiyo naye mmenikubalia? Mzee tu ndio tupatie heshima yake. Na pia huyo mzee amejaribia Wakenya sana. Fitina ndiye anapewa mingi. Sa kidogo huyu babu, huyu babu. Time ya kushikwa babu ni mkubwa. Time ya kuenda kotini mkubwa. Kwa sababu ya baba. Kama tuwezi kaa kwa meza, meza hivi. Wakichukua mboga tuchukue unga, wakichukua unga tumwage baba. Mmekubali jamani?
Kwa sababu mlinichagua. Mlinichagua na mimi nimekuwa na heshima kwa wanapati wangu. Lakini heshima idumu. Lazima usipoheshimiwa huwezi expect kupata heshima ya mwingine. Usipoheshimu mtu huwezi expect kupata heshima ya mwingine. Wacha watu waheshimiane. Hawa vijana wetu hapa wa Jacaranda kila siku. Shida ni hapa Jacaranda. Kila saa shida inatoka hapa ya kushika watu wetu. Ni babu ndio yako na ninyi. Babu ndio ndugu yenu. Hakuna mtu yeyote mwenye utaenda upate huko. Na hata huyo mwenye unapata unampata juu ya babu. Juu anajua pale babu ndiye ameshikilia. Lakini mimi najua mpaka nikaleta mtu mikate mingi sana. Sasa hii shida yetu ya kinyumbani, wacha tutatue kama watu wa nyumbani. Vijana wetu wa Jacaranda, panga kazi. Nimejua watu wako katika hali ya kutafuta, tutafute, hakuna shida. Lakini at the back of your mind, kumbuka kikiumana ibaki ni 18, babu ndio utaona hapo. Hakuna yeyote utaona, mimi nawaambia. So lazima tujipange na tupendane kama watu wenye wako hapa wote. Sasa kidogo vita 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 Jacaranda, tuachane nayo. Venye babu anatafuta ndio venye Swale anatafuta, ndio venye Omosha anatafuta, ndio venye Okanga anatafuta. Wacha kila usiku wa manane anatafuta, wacha kila mtu atafute. Kwa sababu akipata at least gharama kidogo imepungua. Tujisaidie hivyo. Na pia nimekuwa nikijipanga. Nimejipanga sana watu wa Jacaranda, saa hizi Donholm Secondary inajengwa. Si watu wengi wa Jacaranda ndio wanafanya kazi kule. Mafundi ni wa Jacaranda. Omosha hata ni fundi ametengeneza nzuri sana pale. Unga sawa kabisa. So unaona Edelweiss kwa inafanya inakuwa renovated. Mafundi Jacaranda, watu wa mkono Jacaranda. Kwa hivyo tumeweka promise inatengenezwa in 1 week, 2 weeks. Baada ya kujaona. Hii barabara ninawaambia, hii barabara by January hii barabara inaenda kutengenezwa, ilishapanga mambo yake. Tengenezwa isiwe na kutoka stage 17 mpaka pale kwa.